Darasani, yeye anasoma yuko nje. Sasa cha ajabu, Mungu akawaacha wale wazungu waliokuwa wanasomea darasani, akamchukua aliyekuwa anakaa nje, William Seymour, ndiye akafanya dunia nzima ikaujua wokovu. Wewe una wajibu wa kufanya, aidha utusaidie sisi kwa hali ilivyo, unapaswa kutusaidia kuhakikisha injili inasonga mbele, lakini utakapojidai ndipo Mungu ataamua kuwachukua watu wengine, lakini wewe na familia yako mtaangamia. Ndipo yule bwana akasema, kwa kuwa hao wote tulioalika harusini hawajaja, nendeni njia panda, mkakusanye vipofu, mkakusanye vilema na watu wasiojiweza, ili harusi ya mwanangu ipate kufanya. Utakapoona kwamba hii injili ni kwa ajili ya watu wa kawaida, watu wa chini, watu wasio na kazi kubwa, ndipo Bwana atakapopita majalalani atawachukua watu wa kawaida waliodharauliwa, atawapa neno lake, nao wale watu watamletea heshima kubwa Mungu, nao watapata heshima kubwa, kwa sababu ukimbeba Yesu, ukimpa heshima Yesu, ile heshima itakuja na kwako. Ndiyo maana hata punda aliyekuwa amembeba Yesu alitandikiwa nguo apite juu ya nguo, lakini hakuna mtu anaweza kumtandikia punda asiye na Yesu nguo akapita juu yake. Inawezekana hata yeye mwenyewe punda alishangaa kwamba inakuwaje, siku ya leo imekuwaje, lakini hakujua amembeba mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, mwanzo na mwisho. Yesu akiwa njiani kuelekea Yerusalemu, maandiko yanasema akafika. Alipofika karibu, akauona mji, akaulilia, akasema, Ee Yerusalemu, ee Yerusalemu, laiti ungejua ya kupasayo amani hivi leo, lakini mambo hayo yamefichwa machoni pako, kwa maana utafika wakati ambao maadui zako watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuzingira wewe na watoto wako, watakuangusha chini, wala hawatakuachia jiwe lililosimama juu ya jiwe, kwa maana hukujua wakati wa kujiliwa kwako. Neno linakuja ni la kwako kabisa, lakini hata hujui kama limekuja kwa ajili yako.